Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTNleo Wikendi. Baraza Kuu la chama cha FORD Kenya limemwidhinisha rasmi kiongozi wake Moses Wetangula kama mgombeaji wake wa kiti cha urais na pia kumruhusu afanye majadiliano na vinara wenzake ambao ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ili kuamua mgombeaji wa muungano wa CORD kwa wadhifa wa kiti cha urais.
Baada ya kupokea mashambulizi kutoka kwa serikali kwa siku kadhaa kwamba ni wanafiki katika vita dhidi ya ufisadi, upinzani sasa umeijibu serikali bila kupepesa macho.
This is a strange country where hardworking people are villains and rogues, thieves and robbers are heroes. We must change.
Hapa nasema Anne Waiguru atoboe. That was a message out of Bomet. Atoboe because she knows it. She sincerely knows it. And she will therefore become one of our national heroes or heroines if she takes the bull by the horn. So that we are not seen to beat about the bush about this subject of corruption.
Na wakaamua kumlemea naibu wa rais William Ruto ambaye ndiye mwenye kuongoza mashambulizi ya serikali kwa upande wa upinzani.
But when you look at this country, people who have never even been clerks in any office in their lives, like William Ruto, are now dollar billionaires.
Because of what is happening in the Jubilee government, people think that he is a thief, and it is upon him to prove that he is not one.
Kuhusiana na zoezi la kuwasaka makamishna wapya wa IEBC, CORD inadai kwamba serikali ndiyo inayovuruga na kuhujumu zoezi hilo.
We need to remind them, sisi hatujachoka. Na safari hii Wakenya wakirudi mitaani, it will not be the same. It will not be the same. Kwa hivyo mambo haya ambayo yalikubaliwa yasije yakadharauliwa.
And they know, if they don't, we want them to know that we have the capacity to bring this country to a standstill if we wish.
Elections must take place in 2017, in August. There is no postponement of those elections. But we must have elections that are free and fair. Kama wamekataa kutumia zile sheria ambayo wakina Khalwale na Muthama na sisi sote tulitunga ikapitishwa kwa bunge, Weta, you better leave them to have their elections, and we'll have our elections in August next year, and we'll announce who is the president of the Republic of Kenya.
Viongozi hao walikuwa hapa katika ukumbi wa Bomas of Kenya ambapo Moses Wetangula ambaye pia ni seneta wa Bungoma alipewa kibali kuwania kiti cha urais. Chama hicho pia kiliidhinisha kuwatimua chamani wale wote waliohamia mrengo wa Jubilee. Sawa na wenzao wana ODM, vile vile wanachama wa FORD Kenya wamempa idhini kinara wake Moses Wetangula kuwania kiti cha urais ingawa